الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa Jumada Thania mwaka 1447 Hijiria, ambapo ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 Miladia. Qala Sheikh Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Ma'arij al-Qabul بشرح سنة سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد، قال: كذا ثابت له العلو والفوقية بالكتاب والسنة وإجماع الملائكة والأنبياء والمرسلين وأتباعهم على الحقيقة من أهل السنة والجماعة. Aliposema fi baitihi kadha lahu al-ulu wal-fawqiyya ala ibadihi bila kaifiya, hivyo hivyo Allah ana ujuu, al-ulu wal-fawqiyya bilkitabi was-sunna, limethubutu hilo kwa Qur'ani na hadithi na itifaki ya malaika na mitume, wa atba'ihim, na wafuasi wao, ala alhaqiqa min ahli sunnati wal jamaa. Ala ibadihi, yuko juu ya viumbe vyake, fawqahum mustawiyan ala arshihi, hali ya kulingana sawa juu ya arshi yake, aliyan ala khalqihi bainan minhum, hali ya kuwa juu ya viumbe vyake mwenye kupambanukana nao. Ya'lamu a'malahum wa yasma'u aqwalahum wa yara harakatihim wa sakanatihim la takhfa alayhi minhum khafiya. Pamoja na ujuu wake anajua amali zao, anasikia maneno yao na anaona harakati zao na utulivu wao. La takhfa alayhi minhum khafiya, halijifichi kwake kwa juu yao kutokana na wao lolote lenye kujificha. Wal adillatu fi dhalik min alkitabi wassunna aktharu min an tuhsa, dalili ya hilo katika Qur'ani na Sunna dalili ni nyingi zaidi ya kudhibitiwa. Wa ajallu min an tuhsa wa ajallu min an tustaqsa, na ni tukufu kuliko kumalizwa dalili hizo, dalili za kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu na anajua kila kitu kinachotokea mbinguni na ardhi. Kadhalik walfitri salima, na maumbile ya watu yaliyosalimika, walqulubi almustaqima, na nyoyo zilizokuwa mustaqima, zilizokuwa na iltizamu ya haki. Majbulatun ala aliqrari bidhalik la tunkiruhu, nyoyo hizo zimeumbwa kukubali hayo na hazipingi nyoyo hizo kulikubali hilo. Walnushir ila ba'dhi dhalika isharatan tadullu ala ma waraaha, tuashirie baadhi ya dalili hizo ishara inayofahamisha yaliyo nyuma yake. Wabillahi tawfiq. Famin dhalik, katika dalili hizo, asmauhu lhusna addallatu ala thubuti jamii maani aluluwi lahu tabaraka wa taala, majina yake mazuri yanayofahamisha kuthubutu kwa maana yote ya uluu, ujuu wake Allah tabaraka wa taala, kasmihi al-a'la, kama jina lake al-a'la, wasmihi al-aliyi, na jina lake al-aliyi, wasmihi al-mutaali, na jina lake al-mutaali, wasmihi adh-dhahir, na jina lake adh-dhahir, wasmihi al-qahir, na jina lake al-qahir, wa ghairiha, na mengineo katika majina ya Allah. Yote yanathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe vyake. Qala ta'ala, sabbih isma rabbikal a'la.
Litakase jina la Mola wako aliye juu. Walamma nazalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ij'aluha fi sujudihim, iliposhuka aya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ifanyeni hiyo katika sujudu yenu, mseme subhana rabbikal a'la. Iliposhuka aya hii sabbihisma rabbikal a'la, Mtume akasema hiyo ijalieni katika sujudu yenu, mkisujudu katika adhkari za kusujudu, moja katika adhkari hizo subhana rabbiyal a'la. Waqala ta'ala wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, kiti chake kimekundukia mbingu na ardhi, wala yauduhu hifdhuhuma, wala si uzito kwake kuhifadhi mbingu na ardhi, na yeye yuko juu na ni mtukufu. Waqala ta'ala inna Allaha kana aliyan kabira. Waqala ta'ala dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Hilo ni kuwa Allah ndiye haki na kwamba wanavyoviabudu badali ya Allah ni batil. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na Allah ndiye aliye juu aliye mkubwa. Waqala ta'ala hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir, mpaka watakapofadhaishwa katika nyoyo zao malaika husema madha qala rabbukum, wanaambiana amesema nini Mola wenu. Qalu alhaqa, wanasema Allah amesema haki. Wa huwa aliyul kabir, na yeye ni aliye juu aliye mkubwa. Waqala ta'ala innahu aliyun hakim. Waqala ta'ala alimul ghaibi washahadati alkabirul mutaal, ye Allah ni mjuzi wa siri na ni mjuzi wa dhahir, aliye mkubwa aliye juu. Waqala ta'ala huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho na ndiye dhahir na batin. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi du'aihi wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wewe ndio dhahir, hakuna juu yako kitu chochote. Waqala ta'ala wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiyo qahir mwenye kuwashinda, yuko juu ya waja wake. Wa hadhihi al-asma'u tadullu ala thubuti jami'i maani al-uluwi lahu tabaraka wa ta'ala dhatan wa qahran wa sha'na. Majina haya yote yanafahamisha kuthubutu maana yote ya ujuu wa Allah tabaraka wa taala kwa dhati yake, wa qahran, na kwa kushinda kwake, wa sha'nan, na kwa hali yake. Wa min dhalik at-tasrihu bilistiwa'i ala arshihi, katika dalili hizo ni kuweka wazi kuwa sawa kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake, kama qala ta'ala fi surati al-A'raf inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh, hakika Mola wenu ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita kisha akalingana sawa juu ya arsh. Waqala ta'ala fi surati Yunus inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh yudabbiru al-amra, anafanya mambo yote. Waqala ta'ala Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa ala al-arsh, Allah ameziinua mbingu bila ya nguzo mnazoziona. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Waqala ta'ala fi surati al-Furqan alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao Kwa muda wa siku 6, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Arrahman, yeye ni Arrahman. Waqala fi surati Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tatadhakkarun yudabbiru al-amra min as-samai wal ardi. Al-aya. Wa qala ta'ala fi surati al-Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah anajua kinachoingia katika ardhi na kinachotoka kutoka ardhini. Wama yanzilu minas samaa, na anajua kinachoshuka kutoka mbinguni. Wama ya'ruju fiha, na kinachopanda mbinguni. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah ni mwenye kuona mnayoyafanya. Wa fi hadithi Anas fi fadli al-jum'a wa tasmiyatihi fi al-akhirah yawm al-mazid, الحديث بطوله وفي آخره قال وهو اليوم الذي استوى فيه ربك على العرش. Katika hadithi ya Anas kuelezea fadla za siku ya Ijumaa na kuiita fil akhira yawm al-mazid. Alhadith kwa urefu wake, na mwisho wa hadithi hii qala wa huwa al-yawm alladhi istawa fihi rabbuka ala al-arsh, hii ni siku ambayo Mola wako analingana sawa juu ya arsh. Waqad rawahu ash-Shafi'i fi musnadihi wa Abdullah ibn Ahmad fi kitab as-Sunnah wa Ibn Khuzaimah wa ghayruhum. وقد جمع أبو بكر ابن أبي داود طرقه في جزء، وسيأتي إن شاء الله تعالى بطوله وألفاظه في إثبات رؤية المؤمنين ربهم تبارك وتعالى. Itakuja hadithi hiyo kwa urefu wake na matamshi yake katika kuthibitisha waumini kumuona Mola wao tabaraka wa taala. Qala wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jamaa Allahu ta'ala al-khalaiqa hasabahum fayumayyizu baina ahli al-janna wa ahli an-nar. Allah atakapowakusanya viumbe wote, hasabahum, atawafanyia hisab, atapambanua baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Wa huwa ta'ala fi jannatihi ala arshihi, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika pepo yake juu ya arshi yake. Qala Muhammad ibn Uthman al-Hafidh, hadha hadithun sahihun, hii ni hadithi sahihi. Wa an Qatada ibn Nu'man radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul lamma faragha Allahu min khalqihi istawa ala arshihi, Allah alipomaliza kuumba viumbe vyake akalingana sawa juu ya arshi yake. Rawahu al-Khallal fi kitab as-Sunna bi isnadin sahihin ala shart al-Bukhari. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna al-yahuda ataw an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasaluhu an khalqi as-samawati wal ardi. Mayahudi walikwenda kwa Mtume sallam wakamuuliza kuhusu kuumba mbingu na ardhi, Allah alivyoumba mbingu na ardhi. Fadhakara hadithan tawila, Mtume akataja hadithi ndefu. Qalu thumma madha ya Muhammad, kisha baada ya kuumba huko kisha nini ya Muhammad, akafanya nini? Allah alifanya nini baada ya kuumba viumbe vyake? Thumma madha ya Muhammad, qala thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Qalu asabta ya Muhammad, Mayahudi wakamwambia umesema kweli ye Muhammad, umepatia. Lau atmamta thumma staraha, lau ungekamilisha kisha akapumzika, ungemalizia hivyo. Faghadhiba ghadaban shadida, Mtume akakasirika kukasirika kukubwa.
Faanzala Allahu ta'ala walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub, tuliumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwa muda wa siku sita na hayakutupata machofu yoyote. Wama massana min lughub, hayakutupata machofu yoyote. Kwa hiyo si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alichoka thumma staraha kama wanavyodai Mayahudi kisha akapumzika. La, alipumzika kwani alichoka ni kiumbe yeye. Kwa hiyo wama massana min lughub, yaqulu ta'ala walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub, hayakutupata machofu yoyote. Rawahu Ibn Manda wal Hakim wa sahahahu wa fi isnadihi al-Baqqal dha'afahu Ibn Ma'in. Wa an Abi Razin al-Uqayli qala qultu ya Rasul Allah aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, alikuwa wapi Mola wetu kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Qala kana fi ama ma fawqahu hawa wa ma tahtahu hawa. Anafasiri huko mbele al-ama ay laysa mahu shay, hakukuwa pamoja naye kitu chochote. Kana fi ama, yani hakukuwa pamoja naye kitu chochote. Ma fawqahu hawa wa ma tahtahu hawa, hakukuwa juu yake hewa wala chini yake hewa. Thumma khalaqa al-ardha fastawa alayhi thumma khalaqa al-arsha fastawa alayhi, kisha akaumba arshi yake akalingana sawa juu yake. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa qala adh-Dhahabi isnaduhu hasan. Wa rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu lakin lafdhuhu wa khalaqa arshahu ala al-ma, akaumba arshi yake juu ya maji. Qala Yazid ibn Harun al-ama ay laysa ma'ahu shay'un, kana fi ama yani laysa ma'ahu shay'un. وعن ابن عباس رضي الله عنهما وعن مرة الهمداني عن ابن مسعود وعن ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى ثم استوى على العرش قال إن الله تعالى كان عرشه على الماء ولم يخلق شيئا قبل الماء، Arshi yake ilikuwa juu ya maji na hajaumba kitu chochote kabla ya maji. Falamma arada an yakhluqa alkhalqa akhraja min alma'i dukhanan, alipokusudia na alipotaka kuumba viumbe akatoa katika maji dukhan, moshi. Fartafaa fawqa alma, ukapanda juu ya maji. Fasama alayhi fasammahu sama, ukadhihiri juu yake akaita hiyo ni sama, mbingu. Thumma aibasa almaa, kisha akayayusha maji yale. Faja'alahu ardan, akajalia ni ardhi. Thumma fataqaha, kisha akayaeneza. Faja'alaha sab'a aradhin, akajalia ardhi saba. Alhaditha bitulihi ila an qal falamma faragha Allahu azza wa jalla min khalqi ma ahabba istawa ala al-arsh, alipomaliza Allah kuumba viumbe alivyopenda akalingana sawa juu ya arshi. Rawahu Suddi wa Ibn Jarir at-Tabari fi tafsirihi wal Bayhaqi fi al-asma'i was-sifat. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi faqala ya Aba Hurairah inna Allah ta'ala khalaqa as-samawati wal ardhina wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arshi yawma as-sabi'. Al-haditha bitulihi rawahu an-Nasa'i fi tafsiri surati as-Sajda min sunanihi al-kubra. Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwa muda wa siku sita, kisha akalingana sawa juu ya arshi siku ya saba. Wafihi Akhdar ibn Ajlan qala adh-Dhahabi wathaqahu ibn Ma'in wa qala Abu Hatim Yuktabu hadithuhu walayyanahu al-Azdi wa hadithuhu fi sunan al-arba'a wa hadha al-hadithu gharibun min afradihi. Wa min dhalika, na katika dalili hizo, at-tasrihu bil fawqiyyati lillahi ta'ala. Qala Allahu azza wa jalla wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye ni mwenye kushinda, yuko juu ya waja wake. Waqal yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, wanamuogopa Mola wao aliye juu yao na wanafanya wanayoamrishwa. Walamma hakama Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu fi Bani Quraidha bi an tuqtala muqatilatuhum wa tusabba dhariyatuhum wa tughnama amwaluhum, qala lahu an-nabiy sallam laqad hakamta fihim bihukmi al-maliki min fawqi sab'ati arqi'a. Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu alipohukumu kwa Bani Quraidha, Mayahudi hawa Bani Quraidha, kwamba auawe mpiganaji katika wao na watekwe watoto wao na mali zao zifanywe ni ghanima, Mtume sallam akamwambia umehukumu kwao kwa hukumu ya Malik, hukumu ya mfalme, min fawqi sab'ati arqiya, aliye juu ya mbingu saba. Wa fi lafdhin min fawqi sab'i samawat, aliye juu ya mbingu saba. Wa asluhu fi sahihain wa hadha siyaq ibn Ishaq. Wa fi sahih al-Bukhari an Anas ibn Malik radiyallahu anhu kanat Zainab radiyallahu anha taftakhiru ala azwaji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa taqul zawwajakunna ahalikunna wazawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Alikuwa Zainab radhiallahu anha akijifaharisha kwa wake zake Mtume sallam wengine na kuwaambia, jamaa zenu wamekuozesheni hapa duniani na mimi aniniwezesha Allah, amliniozesha Allah juu ya mbingu saba. Wazawwajani Allahu min fawqi sab'i samawati, Allah ameniozesha yuko juu ya mbingu saba akaniozesha Allah tabaraka wa taala. Falamma qada Zaidun minha watara zawwajnakaha. Aiyo. Kwa hiyo Allah alimuozesha Mtume Zainab, huyo ndio anajifaharisha kwa wake zake wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sunna, dalili hizi zote za kuonesha kwamba Allah yuko juu. Dalili hizi zote ni za kuonesha kwamba Allah yuko juu. Ibn Qayyim amesema dalili 1000. Ziko dalili 1000 zinazoonesha kwamba Allah yuko juu, si kwamba yuko kila mahali kama wanavyosema Jahmiya na wengineo. Wa fi sunan Abi Dauda min hadithi Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu qala jaa a'rabiyun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja bedui mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusema, ya Rasulullah, jahadatil anfusu wa dha'atil iyal wa nakakatil amwal wa halakatil an'am fastasqillaha lana fa inna nastashfi'u bika ala Allah wa nastashfi'u billahi alayk. Bedui huyu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Allah, nafsi zimekuwa nzito, zinapata tabu nafsi, watoto wanatelezeka pia, wanapotea watoto, mali zinaangamia, wanyama wanakufa. Fastasqillaha lana, tuombee Allah mvua, tuombee Allah atunyeshee mvua. Fa inna nastashfi'u bika ala Allah wa nastashfi'u billahi alayka, sisi tunaomba shafaa kwako juu ya Allah na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwako yeye wewe dua zako, yani utuombee mvua. Qala Rasulullah sallam waihaka atadri ma taqul, kuangamia kwako unajua maneno unayosema. Wasabaha Rasulullah sallam fama zala yusabbihu hatta Urifa dhalika fi wujuhi ashabihi, Mtume akaendelea kuleta tasbih mpaka likajulikana hilo katika nyuso za masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum. Thumma qala waihak innahu la yustashfa'u billahi ala ahadin min khalqihi sha'nu llahi a'zamu min dhalik, hapaombii shafaa kwa Allah juu ya yoyote katika viumbe vyake. Jambo la Allah ni kubwa zaidi kuliko hilo. Waihaka atadri ma Allah inna arshahu ala samawatihi lihakadha, arshi yake iko juu ya mbingu zake kwa sababu ya hivi. Waqala biusbuhi mithla alqubbati alayhi wa innahu la yaitu bihi atita arrahli birrakib, wa innahu la yaitu bihi atita arrahli birrakib, na hakika hutoa sauti kama kutoa sauti kwa rahl, mnyama, birrakib, kwa yule mpandaji wake. Qala Ibn Bashar fi hadithihi inna Allaha fawqa arshihi wa arshuhu fawqa samawatihi, Allah yuko juu ya arshi yake na arshi yake iko juu ya mbingu zake. Wasaqa alhaditha, akaitaja hadithi hiyo kwa urefu wake. Walahu an Ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu qal kuntu fil batha fi isabat fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa katika Batha Makka kule katika kundi la watu akiwemo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Famarrat bihi sahaba, likawapitia wingu, kiwingu kikawapitia. Fanadhar ilaiha, akakiangalia. Faqal ma tusammuna hadhihi, mnaita nini hiki? Qalu sahab, kiwingu cha mvua. Qala walmuznu, qala walmuzn, qala walinan, qalu walinan, walmuzn, qalu walmuzn, qala walinan, qalu walinan. Qala Abu Daud walam utqini alanan, anan bifathi alaini, walanan, qalu walanan. Qala Abu Daud walam utqini alanana jayidan, sijaijua vizuri hiyo anan. Qala hal tadruna ma ba'uda ma baina as-samai wal ard, je, mnajua masafa yaliyokuwa mbali baina ya mbingu na ardhi? Qalu la nadri, wakasema hatujui. Qala inna bu'da ma bainahuma imma wahida au ithnatani au 73 sana, imma wahidatun au ithnatani au 73 sana, ima ni miaka 71 au ni miaka 72 au ni miaka 73, masafa baina ya mbingu na ardhi. Thumma as-samau fawqaha kadhalik, kisha mbingu ziko juu ya mbingu hizo hivyo hatta adda sab'a samawat, mpaka akahesabu mbingu saba. Thumma fawqa as-samai as-sabi'a baharun baina asfalihi wa alahu mithla baina samain ila samaa, kisha juu ya mbingu ya saba. Thumma fawqa as-samai as-sabi'a, kisha juu ya mbingu ya saba kuna bahari baina asfalihi wa alahu, baina ya chini yake na juu yake ni mfano wa baina samain ila samaa, baina ya mbingu na mbingu nyingine. Thumma fawqa dhalika thamaniyatu aw'al baina adlafihim wa rakbihim mithla baina samain ila samaa, kisha zaidi ya hizo juu ya mbingu hiyo kuna thamaniyatu aw'al. Aw'al ni jamu wa'il, ni yale majabali yaliyo na wale mbuzi walio na mapembe ya kuzunguka yale, ndio inaitwa wa'il, jamuhu aw'al. Hadithi hii sio sahihi, eh? Hadithi hii sio sahihi. Baina adlafihim Wa rukabihim mithla ma baina samain ila samaa, baina ya yale makwato yao yale mbuzi hao na magoti yao ni mfano wa baina ya mbingu mpaka mbingu nyingine. Thumma ala dhuhurihim al-arshu baina asfalihi wa alahu mithla ma baina samain ila samaa, kisha juu ya migongo yao kuna arshi baina asfalihi wa alahu, baina ya chini yake na juu yake ni mfano ulio baina ya mbingu na mbingu nyingine. Thumma Allahu tabaraka wa taala fawqa dhalik, kisha Allah tabaraka wa taala yuko juu ya hayo yote. Zada Ahmad, walaysa yakhfa alayhi shay'un min a'mali bani Adam, lakini halijifichi lolote katika amali za wanadamu, pamoja na ujuu wake huo, ujuu wa kila kitu, lakini hakuna lolote linalojificha kwake katika amali za wanadamu wanazozifanya duniani. Wa fi sunan Ibn Majah min hadithi Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina ahli aljannati fi na'imihim idh sata'a lahum nurun farafa'u ru'usahum fa idha ar-rabbu qad ashrafa alayhim min fawqihim faqala assalamu alaykum ya ahla aljanna. Hadha kadhalika min hadhihi, sio sahihi. Wakati watu wa peponi wako katika starehe zao, mara sataa lahum nurun, itawadhihirikia nur, mwangaza. Farafau ruusahum, watainua vichwa vyao, mara ni Mola wa kila kitu amewatokezea juu yao. Faqala, akasema assalamu alaikum ya ahlal janna. Qala wadhalika qawlu llahi azza wa jalla salamun qawlan min rabbir rahim. Qala fayanzuru ilayhim, Allah atawaangalia, wayandhuruna ilayhi, na watamwangalia. Fala yaltafituna ila shay'in minan na'im madamu yandhuruna ilayhi, hawatazungukia kitu chochote katika starehe za peponi muda wa kwamba wanamuangalia Mola wao, hatta yahtajiba anhum, mpaka atajificha nao. Wayabqa nuruhu wa barakatuhu alaihim fi diyarihim, itabakia nuru yake na baraka zake kwao katika nyumba zao. Hadithi hii pia sio sahihi. Wa fi isnadihi ar-Raqashi dhaifun wa ma'nahu thabitun fil kitabi was sunna, maana yake ni thabit, yamethubutu katika Qur'ani na hadithi. Wa fi hadithi ash-shafa'a at-tawili an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala faadkhala ala rabbi tabaraka wa taala wa huwa ala arshihi wa dhakara alhadith, akaingia kwa Mola wangu tabaraka wa taala na hali Mola wangu yuko juu ya arshi yake. Au faadkhulu ala rabbi tabaraka wa taala wa huwa ala arshihi, nitaingia kwa Mola wangu tabaraka wa taala na hali yeye yuko juu ya arshi yake. Wa dhakara alhaditha. Wa fi ba'dhi alfadhi al-Bukhari fi sahihihi asta'dhinu fa asta'dhinu ala rabbi fi darihi fayu'dhanu li alayhi, nitaomba ruhusa kwa Mola wangu katika nyumba yake nitaruhusiwa. Qala Abdul Haqq fi al-Jam'i baina sahihain hakadha qala fi darihi, alisema hivyo fi darihi, katika nyumba yake. Fi almawadhi'i thalatha yuridu mawadhi'a ash-shafa'ati thalatha allati yasjudu fiha thumma yarfa'u rasahu, katika sehemu tatu ambazo mtume ataomba shafaa yake, anakusudia mawadhi ya shafaati thalath ambazo mtume atasujudu katika sehemu hizo, kisha atainua kichwa chake na kuambiwa sal tu'ta, au kama ilivyokuja katika hadithi. Qala wa an Umair ibn Abd al-Malik qala khatabana Ali radiyallahu anhu faqala inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam haddathani an rabbih azza wa jalla faqala, mtume wa Allah Alizungumzia kutokana na Mola wake azza wa jalla akasema, wa izzati wa jalali wartifai fawqa arshi. Allah anasema naapa kwa utukufu wangu na ukubwa wangu na kuwa kwangu juu ya arshi yangu, ma min ahli qaryatin wala baitin wala rajulin bibadiya kanu ala ma karihtu min ma'siyati fatahawwalu anha ila ma ahbabtu min ta'ati illa tahawwaltu anhum amma yakrahuna min adhabi ila ma yuhibbuna min rahmati. Hakuna watu wa mji wowote wala watu wa nyumba yoyote wala mtu yoyote aliyebadia mashambani walikuwa juu ya maasi ambayo mimi ninayachukia. Kanu ala ma karihtu min maasiyati, walikuwa katika mambo ninayoyachukia ambayo ni maasi yangu kuniasi. Fatahawalu anha, kisha wakawacha maasi hayo, ila ma ahbabtu min taati, wakafanya mambo ninayoyapenda katika taa yangu. Illa tahawaltu lahum amma yakrahuna min adhabi ila ma yuhibbuna min rahmati, isipokuwa na mimi nitawabadilishia hayo wanaoyachukia katika adhabu yangu, kuwapeleka kwenye wanaoyapenda ambayo ni rehema yangu na pepo yangu. Rawahu Ibn Abi Shayba fi kitabi al-Arsh wal Asal fi al-Ma'rifa wa dha'afahu adh-Dhahabi. Hadithi hiyo pia sio sahihi. Rawahu Ibn Abi Shayba fi kitabi al-Arsh wal Asal fi al-Ma'rifa wa dha'afahu adh-Dhahabi. Wa an Jabir ibn Sulaym qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna rajulan mimman kana qablakum labisa burdaini fatabakhtara fanadhara Allahu ilayhi min fawqi arshihi famaqatahu faamara al-ardha faakhadhathu fahuwa yatajaljalu fiha. Hadha isnaduhu layyin. Qultu fihi Abdu Salam bin Ajlan qala anhu Ibn Hibban yukhti'u wa yukhalifu, wal hadithu sahahahu ad-Darimi fi raddihi. Imepokewa na Jabir ibn Sulaim asema nilimsikia Mtume swalla sallam akisema inna rajulan mimman kana qablakum labisa burdaini fatabakhtara, kuna mtu mmoja katika waliokuwa kabla yenu alivaa nguo mbili, fatabakhtara, akawa anajivuna kwa nguo hizo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwangalia kutoka katika juu ya arshi yake, famaqatahu, akamchukia mtu huyo. Faamara al-ardha faakhadhathu, akaiamrisha ardhi ikamchukua mtu huyo. Fahuwa yatajaljalu fiha, yeye anazunguka zunguka ndani ya moto mtu huyo aliyejivuna kwa kuvaa nguo hizo. Rawahu Darimi walahu shahidun fil Bukhari min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa fi hadithi Imran ibn Husayn fi bad'il khalqi. Kana Allahu azza wa jalla ala al-arshi wa kana qabla kulli shay'in wa kataba fi al-lawhi al-mahfuz kulla shay'in yakunu. Allah alikuwa azza wa jalla alikuwa juu ya arshi na alikuwa hapo kabla ya kila kitu, akaandika katika lawhi al-mahfudh kila kitu kitakachotokea. Hadha hadithun sahihun asluhu fi al-Bukhari. Naktafi bihadha al-qadri wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.